Kuna ile video ambayo iko mitandaoni ilisambaa sana ikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na msanii Ommy Dimpoz wakizungumza na kuambia Watanzania juu ya kupambana, kufanya kazi, kitu ambacho kimeibua hoja, mitazamo tofauti na mihemko mingi ya kila mmoja hapo kuandika kile ambacho alikuwa anajisikia kutokana na ile video. Wako ambao wanaamini kwamba Diamond na Ommy Dimpoz waliwakejeli. Kwenye ile video kuna sauti ya Marioo pamoja na msanii Jux ambao walikuwepo nyuma ile gari. Ile gari ambayo imetumika pale ni gari ya msanii Ommy Dimpoz, alikuwa akiiendesha Diamond. Of course ni G-Wagon ambayo tumekuwa tukimuona Ommy Dimpoz akigamba nayo, so Diamond akati anaiendesha wakapiga zile linki.
Fanya kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Sasa mijadala ikawa mingi, watu wakasema Diamond katukosea, Ommy Dimpoz katukosea sana Watanzania, ametukejeli kwa sababu yeye kapata na nini, maneno yakawa mengi. So leo Diamond ameamua kutoa utata, kaandika waraka mrefu sana. Kwa haraka haraka nitakupitisha tu kwa kile ambacho amekisema kuhusiana na hizo video na yale watu ambao wamekuwa wakiyajadili mtandaoni. Diamond ameanza: najua kwa akili ya haraka haraka unaweza ona jamaa jao, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao waliofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unaowaona hapo, kuanzia viongozi wa upinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wako kazini hapo, wanafanya kazi. Kwa imani yako wewe unamuona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na njia yake ya kutafuta riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yaani hiyo ni njia yake ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia za kiuongozi. Hivyo amka kaka, kimbizana nawe na ndoto zako. Tafuta na wewe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali kwanza. Na amini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho, mchagua kazi na una nia, juhudi na una uwezo wa kuifanyia kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki, hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu. Diamond akaendelea akasema, of course kama kijana mwenye akili siamini kuwa kila linalosemwa halina tija, ila ushauri wangu usibebe kila unachoambiwa, usikubali kufanywa mjinga ukaacha kufocus kujenga maisha yako na familia yako, ukafata mikumbo ya watu ambao wao wanafanya kazi na kuishi maisha yao mazuri, tena wengine wako nje ya nchi. Tena wengine wako nje ya nchi na familia zao wanaenjoy life, alafu wakataka kukuingiza wewe mkenge upate ukilema, ibaki familia yako ndio inasononeka. Amka babu, hao wenyewe wanaokushawishi ujinga hapo hapo kazini ujue kuna ambao washalipwa, kuna ambao wanapambana kutimiza ndoto, na kuna wenye hasira ya kuwa wamepoteza mkate wa mwanzo. Amka kaka. Kwa jinsi mazingira yalivyo Tandale, kama leo hii nisingeamua kuchukua hatua ya kuforce kupambana na kubaki kujazwa ujinga na kulaumu serikali, basi naamini hadi leo ningekuwa tu Tandale maskani mtukana mtandaoni. Si katibu kata, si mwenyekiti wala diwani. Niliamka mwenyewe nikaanza kupambania ndoto zangu, nikamwomba Mungu. Nilipitia magumu ya kila aina yenye kukatisha kila aina ya tamaa, ila nikakaza moyo na kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie siku nami anione. Na hadi leo bado nakomaa, napambana akupambana ndoto zangu kimpango wangu. Amka baba. Diamond akaendelea tena akasema, kaa ukijua hata aje kuongoza nani, hakuna kiongozi yoyote atakayekufuata eti kukuwekea hela mfukoni. Itaanza na ustadi wa kazi yako kwanza. Pili, hata aje kuongoza nani, hakuna atakayeweza maliza shida zote. Tatu, hakuna kiongozi ambaye wapinzani watakao msifie, hata kama sio wananchi tu tunamkubali vipi. Hata Magufuli alipokuwa madarakani, hao hao walikuwa wanamuandama kila kukicha, mara dikteta na mambo kibao. Alipoondoka ndio yetu wakaanza kumsifia. Ndio ujue kama hawa watu hiyo ni ajira yao. Hivyo usipoamka na kujipambania kwa kuamini kwamba maisha yako utatoboa kutokana na kiongozi tu, then utajichelewesha sana mafanikio. Maana hata huyo kiongozi mwenyewe kukusaidia kwake ni inatokana na wewe kwanza, unaweza kufanya nini. Hata Nabii Musa mwenyewe kabla ya kusaidiwa aliulizwa una nini hapo, akasema nina fimbo, akaambiwa aitumie kugawanyisha bahari. Huyo ni msanii Diamond Platnumz ambaye ameandika haya mengi akiwajibu wale wote ambao walikuwa wakimkosoa kwenye mitandao baada ya ile kauli yake ya kusema jamani, fanyeni kazi.
Sijajua ataendelea vipi ama ataandika vipi. Una mtazamo gani? Una comment gani? Drop hapo chini. Hii ni AyoTV EN.